Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji wa Elikunda TV, ikiwa ni Aprili 25, tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tulionayo ni kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi wakurugenzi wawili wa mamlaka za serikali za mitaa kuanzia leo Aprili 25 ili kupisha uchunguzi dhidi yao. Kwanza, Waziri Ummy amemsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Bwana Nyangi John Msemakweli kutokana na tuhuma za ubadhirifu, usimamizi mbovu wa miradi ya maendeleo na mahusiano yasiyoridhisha na madiwani, mkuu wa wilaya na viongozi na wengine wa wilaya katika mkoa wa Rukwa. Pili, Waziri Ummy amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Joeli Mwakabibi baada ya kupokea malalamiko na tuhuma za mwenendo usiofaa, matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kutoka kwa wananchi, viongozi na vyanzo vingine. Kufuatia tuhuma hizo, Waziri Ummy amemwagiza Katibu Mkuu wa Rais TAMISEMI kupeleka timu za uchunguzi mara moja. Aidha, Waziri Ummy amewaelekeza wakuu wa mikoa wote kusimamia vyema shughuli za maendeleo na utekelezaji wa miradi kwenye mikoa yao. Pia amewataka wakurugenzi na watendaji wote wa halmashauri kuheshimu mipaka yao ya kazi na kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, na amewaasa kuwa serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria na za kinidhamu kwa watumishi watakaobainika kufanya ubadhirifu na kukiuka sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Hii ni Elikunda TV na endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ikumbukwe kuwa siku za hivi karibuni kulikuwepo na kisa cha waandishi wa habari ambao kwa mujibu wa amri iliyotolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi walitakiwa kuwekwa chini ya ulinzi baada ya mkurugenzi huyo kukutana na viongozi mbalimbali kutoka kule Mbagala, na hivyo waandishi hao walifika katika eneo la tukio kwa ajili ya kuhakikisha wanapata taarifa na kuzipeleka kwa wananchi, lakini mkurugenzi huyu Lusubilo Mwakabibi akatoa amri waandishi hao wakamatwe na kuwekwa chini ya ulinzi, ambapo baada ya kelele nyingi za wadau mbalimbali waandishi hao waliachiwa, lakini kutokana na hivi ndivyo tunavyoona sasa. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amefanya maamuzi yakiwemo maamuzi, na katika maamuzi yake ameelezea kuhusiana na kiongozi huyo kuwa na tuhuma za mwenendo usiofaa, matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu na usimamizi usioridhisha katika miradi ya maendeleo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kutoka kwa wananchi, viongozi na vyanzo vingine. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.